Yaani mwenyewe nimekukuta hapo umejaa we dada mbaya sana. Tena we fisadi mambo leo. Sikutegemea. Yaani umerelax zako, hujui jana nimetokaje pale, nini kilichonikuta au kunipata, mpaka leo umeshindwa hata nyumbani kwangu kuja kunijulia hali. Huyu mtu karudi, yupo salama salimini au matatizo? Kwa hiyo ina maana mimi ningekufia kule. Ndugu zangu hata asingejua kielele tu cha kwenda kumchamba mtu kukusaidia wewe. Haya, na unajua kwamba Mama Khadija gwiji la kushindikana, kilichokufanya unipeleke kule kitu gani?
Kwanza nikija kwa mtu unakuja na salama, afu mambo mengine unamuuliza na yeye ulikuwa na mzabaruba gani mpaka sasa hivi hujaniona.
Uweze ukaniambia habari ya salamu wewe.
Sasa wewe unajua mimi maisha yangu jana nilikuwa na matatizo gani?
Mzaruba gani? Mbona nimekukuta hapo umegenda?
Nimenikuta hapa niko namaliza mambo yangu hapa, kuna mtu kaniambia nakuja sasa hivi, nitoke hapa akija huyo mtu nionane naye nije kwako. Kwa hiyo usinilaumu, niulize kwanza ilikuwaje jana.
Saa hizi saa ngapi?
Saa ngapi? Saa 10.
Ina maana wewe tokea asubuhi wewe kweli wewe dada wewe mzima.
Sasa mimi kama niko hapo sipo. Na mimi binadamu na mambo yangu kibao kichwani ya kufanya.
Oya, sikia nikwambie utalogwa mpaka ulogeke.
Umeona? Mimi
Na ndo nimeshamwambia Mama Khadija, show yako siingili tena.
basi
Nikiingilia show yako niite mbwa, utanikuta nimekaa pale kwa Mama Dele. Ndo nimeshakwambia.
nakusubiri vile vile na mimi.
Yaani utalogwa, sio kukaushwa sauti, tutakausha uzazi, utakaushwa kila sehemu yako ya viungo.
Sikiliza nikwambie, haina shida. Hata nikikosa kwengine, hata nikitaenda Kawe.
Kawe subutu. Kwanza wana mpango zao na bongonyo wa miguu.
Sababu hiyo vipi? Wanabongonywa miguu.
Tuone uko Kawe unaendaje?
Na kwani hujaona Kawe ukienda kama kuna magongo walikuwa wanatembea na migongo hata wanatembea na miguu yao?
Sasa. Kumbe wewe hajawahi kupalalizishiwa. Wale wanaenda na migongo, miguu haina nguvu. Hapo wanakupiga pigo kuanzia hapa kwenye kiuno kushika chini. Haya, hiyo migongo unaiburuzaje? Tena nataka ulogwe.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukamkimbia mwenzako?
Hapana, mimi sijamkimbia.
Na huyo Mama Khadija asipokuloga niko tayari nikwende kwa mganga nikuloge mimi.
Mimi nilipigiwa simu ya dharura. Umenielewa?
Uli?
Nimepigiwa simu ya dharura.
Zaloko lako na emergency.
Nimetoka. Ndio emergency sasa hivi ningekwambia kwa dharura.
Emergency gari la emergency la ambulance liko wapi?
Paka ulione hapa. Jamani we dada vipi?
Mdada mbaya sana wewe. Tena dada shetani wa miguu 10.
Shetani makata au subiani?
Utajua wewe shetani makata.
Na wewe ilikuwaje
Niache
Wewe dada shetani sana.
unaingilia mambo yasiyokuhusu?
Huyu dada ana matatizo ya akili, ndo nimegundua tokea jana avoniacha pale.
Matatizo ya akili vipi? Au wewe ndio mwenye matatizo ya akili ulioingilia mambo yasiyokuhusu?
Na huyo asomuhusu.
We eti asomuhusu. Kwangu umekuja mara ngapi nimekutimua wewe? Mara ngapi umekuja nimekutimua?
Umekuja mara ngapi? Bibi unatoa point.
Oh, nione huruma. Sijui hivi na hivi nakuonea huruma, saizi nyoko nyoko nyokolinyo. Sasa nakwambiaje utaisoma namba.
Nitaisoma hivyo kivipi? Kwani wewe ndio Mungu au huyo Mama Khadija Mungu? Si waogopi. Usinitishe kwa maneno yoyote kwa sababu hujataka stara, hujataka ujue mimi nilipata tatizo gani.
Hey.
Wewe unapayuka payuka tu unaleta tantaranta tantaranta.
Ehe, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Wewe ulijua mimi nina madharuba gani?
Tulia, mazaruba ya kwako.
Au kilichonikuta nini? Na kuona unaongea mambo mengi, mara unaniambia oh, mara si nitaparalyze.
Mazaruba ya kwako mimi hayanihusu. Tulia.
Kitu chochote akipanga Mungu ndo kitanifika, lakini kama Mungu hajakijapanga mtanitesa tu duniani.
Eti hujui mzaruba gani?
Unanielewa? Oh, mimi na Mama Khadija mmepanga hiyo. Sasa mimi nanihusu nini?
Eti hujui mzaruba gani mimi nimeupata, sijui hivi na hivi.
Tajua hujui.
Wewe ulikuwa na mzaruba? Mimi si ndio maana cha kunywa wakati mgumu pale umekimbia zako nduki timu.
Mimi sijakukimbia. Hivi unajua mtu alokukimbia? Mimi nilitoka pale nilikukimbia, nikwambia mimi nakukimbia.
Umekimbia babu. Kilichokukimbiza nini?
Mimi sijakimbia. Wewe ndio ilibidi ulivyokuja hapa. Shoga yangu vipi? Sasa hizi kwanza ulikuwa na nini?
Una haya.
Mbona pale ghafla tu umeyayuka kama upepo?
Hata kuongea uwezi.
Wewe unaanza kufoka, unalaumu sijui nini.
Eti shoga yangu, mimi na ushoga na wewe.
Sasa hapa utapata jipya gani?
Na ushoga na wewe.
Au unajenga unabomoa?
Oya, mimi nimekuja kukuchamba tu.
Unakuja kunichapa uangalie na mimi.
Alafu milogo kama kawaida.
Umekuja nyumbani kwa mtu, njoo kwa upole, njoo kwa taratibu, usije kama moto wa kifuu.
Wewe kwa kifupi huna mbinu, huna jipya, wewe ukae tu ulogwe.
Unafuka tu.
Na sio na Mama
Ngoja.
Ulogwa kawaida.
Khadija tu, utalogwa mpaka na mtoto wako wa kumzaa mwenyewe.
Wewe nia yako ilikuwa nini kumsaidia huyu?
Haiwezekani.
Achana na mimi.
Sio niachane na wewe, nia yako ilikuwa nini?
Ni yangu kwani wewe ulikuwa hujui mbea wewe na wewe. Bichwa ka boneti.
Alikwambia atakulipa.
Anilipe kitu gani? Ana hela kunilipa huyu?
Hela. Alisema kuna hela hapo
Ana hela kunilipa?
Si ulitaja 50,000 sio?
nikimpeleka utajua.
Chabule salamu.
Sasa si ndo sasa wewe ulijua kazi unafanya kazi rahisi.
Nimpeleke mimi kikili kikili free free bot.
Si kazi ndio zina ugumu wake na ugumu wenyewe.
Kazi zina ugumu gani? Jitu lenyewe limekaa tu minyama uzembe minyama mingi.
Sasa wewe nyama zinakuuma.
Inamuhusu nini? Na yeye anazitaka yeye mwenyewe mwa alivyo. Tumbo mbele. Kaa kibuyu.
Kama nakashako utajuaje?
Sio kashako, kwasha.
Vipi dada?
Sema kwasha.
Ah, dada.
So ushaelewa au?
Dada leo ongea alokuleta bibi. Habari ya mwili wangu haukuhusu.
Ushaelewa.
Ongea na shida zako.
Sasa nikwambie, wewe unajifanya mjanja, mimi mjanja zaidi yako, umeniachia kisanga, ila kwa kuwa mimi mtu wa watu na mizimu ya kwetu imenisaidia nimechomoka. Oya, yajayo anafurahisha. Utalogwa wewe mpaka utalogwa tena.
Hamna hata sokwa na mizimu. Mimi mwenyewe nina mizimu vizuri.
Unajikaza hapo. Ungekausha sauti.
Huko huyo wa mama Khadija huko. Huo leo anaongea vizuri.
Ungekausha sauti.
Hey, bibi wewe, mimi mwenyewe mizimu kwetu ninayo. Tena mizimu yetu ya kwetu nikwambie, sisi ni minyoka. Sisi kule kwetu unaweza ukatoka huko unataka si unajifanya unataka lile chungwa mbona limeiva?
Sasa kama na mizimu ya kwao alichonifuata mimi nini?
Embe, unajifanya unachukua hivi kidogo unaliona joka hilo mwenye unaacha.
Mimi huyu dada hayupo sawa eh?
Hey, siko sawa chizi.
We kama kweli mna mizimu kwa nini ulimfuata huyu?
Mimi nilimfuata kinafiki kwa sababu kimbelembele.
Nashangaa.
Kama mfuko wa shati unavyokaa mbele ndio alivyokuwa huyu dada.
We
Kila jambo nalifanya analiweza. Na mimi nimemchomesha.
ulijua Mama Khadija ni mtu mrahisi rahisi?
Yaani kwanza namuonea huruma. Yaani mimi huyu ndo hajiwezi, akipigwa kidogo tu kisauti analalamika, analialia.
Ngoja, ulijua ni mtu rahisi?
Yeah?
Ulijua Mama Khadija ni mtu mdogo mdogo?
Oya, sikia. Mimi Khadija kulogi, mimi nakuloga mwenyewe.
Tena.
Utajitahidi. Sasa nikuloge mimi nimekukosea nini?
Yaani naona kaa unanitia hasira.
Sasa wewe mnahusiana nini?
Oya, eti.
Mimi nadili na wewe. Yaani adui yangu wa kwanza wewe hapo.
Unadili na mimi vipi?
Ndio nishaongea. Yaani lazima nile sahani moja na wewe.
Hauna jipi hata ukipaka rangi.
Sikia.
Mama Vintishi imekujaje hiyo?
Watu najifanya jeuri. Nitakufurahisha.
Ngoja, Mama Vintishi
Utaita maji mma.
mbona kama umechukia sana? Wewe mbona unawachomeshaga wenzako?
Nimechukia, haiwezekani mtu aje kwangu aombe msaada, afu yanikute kunikuta, akose fadhila hata shukrani, afu hapa najinadi kwenye media heti, kimbele mbele nilimtesti kwa mimi alitaka nitoe kafara. Oya, Mungu akupenda. Afu sasa kafara utatoka wewe.
Na mimi zoezi nikatoka kafara kwa taarifa yako.
Yaani mimi kama Khadija haya anakuloga wewe
Mwanangu sasa hivi kashakuwa konki master. Kwa hiyo sasa tutachuana.
Hai. Mwana mwenyewe tu anataka kutoa kafara uganga wake sijui uchawi wake ukomae.
Jipange. Niantoe kafara.
Huyu akili hana huyu mama.
Mimi mwenyewe sasa sikiza nikuulize, nikwambie.
Huyu akili hana.
Mimi mwenyewe Mama Khadija au Mama Khadija wameniita kwenye kilingeli chao. Lengo lao waniue lakini wameshindwa. Kwa sababu utavyotaka yani mtanitesa, mtanipeleka bara, mtanipeleka pwani, lakini kuniua sio kweli. Wewe kuwa mtu nafikiri mchezo eh?
Oya, sikia nikwambie, kama mama Khadija hajataka kukua mimi nakuangamiza. Tena mimi siku hii nakupa mateso.
Sasa mimi hata kama uniangamiza hapo Osamu yuko wapi?
Ndio nishakwambia. Osamu kwa Osamu kwa nani?
Hata kama wewe unafikiri Osamu tu afanye mambo yake, lakini sio wewe utoke huko haone kabisa mamangu anateseka, aniache, sio kweli.
Osamu kwa nani? Kwani mwa wewe Osamu anakupenda?
Abadan.
Anakupenda mamake.
Asinipenda kuna mtu, yani ni vitu tu ndio hivyo, vitu vya dunia, lakini hamna mtu asompenda mamake. Wewe mamako umpendi hata kama akiwa mchawi. Si unampenda?
Vipi, mbona kama ninakushuka?
Songeagi na mataila naona ananipotezea muda.
Taila taila wewe.
Ila huyu dawa yake inachemka.
Wewe unaambiwa kila kitu, ukiambiwa kitu kimbelembele, sio nini nini unavyopenda ugomvi kuliko kula.
Unajimaliza eh?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Najipamba.
Ongea kwa password, jipambe.
Hebu ngoja kwanza Mama Vintishi, mimi kuna kitu nataka uniambie. Mbona ulituambia wewe Mama Khadija hawezi kukushinda kwa lolote?
Kwanza sikia nikwambie, naye mwenyewe angetaka kunizuru angenzuru tu, naye vile vile ana maajabu.
Mama Vintishi, na ulikuwa unaomba msamaha.
Ana maajabu. Khadija boya, huyu naye boya.
Na wewe boya, wote
Wote mitoi.
Khadija atasikia.
maboya.
Anasikia vizuri, mimi namuogopa.
Wewe mbona jana ulituambia leo hapa naenda kwanza na mchambo wewe Mama Khadija nani kwanza? Hebu tuambie kwanza nini pale kilichoshindikana ambako ukajikuta?
Kwani si nimemchamba?
Sasa ilikuwaje ambako kaenda kule?
Ndio kanchamba. Mwisho wa siku naambiwa kanifanyia mazingaombo yake, nimetoka sijui kwenye chumba cha uganga, sijui cha mizukula, sijui cha nini, sielewi. Upo lakini si nimetoka. Watu na mizimu yetu na nyota zetu. Sio hili tu linaona nguo nyeusi linakimbia kikili kikili. Minyama tikicha tikicha. Mimi nilikimbia.
Uliza mimi kwenye mizimu sijapelekwa.
Mimi nilikimbia.
Nani alokimbia? Hamna kukimbia, tunapambana mpaka mwisho, hamna kukimbia.
Mimi nilikimbia. Toka, mbona ulikimbia?
Wapi? Wewe tatizo hujajua mimi kilichonikuta, ndio maana ulipotoka huko ungekuja ungeuliza kwanza, sio unaanza na kulaumu. Hela ama na unilaumu tu.
Chana na mimi.
Ngoja kwanza. Wewe umesema jana umepigiwa simu ya dharura. Ilikuwaje kwaje ukaondoka hapa? Kwa sababu tunakumbuka Mama Khadija alipobadilika tu tukaona na wewe unaweza kukimbia kimbia.
Kubadilikaje mtangazaji mbona?
Si vile alikuwa akabadilika ghafla tukakuta manguo meusi.
Wewe ambaye haelewi kilichomkimbiza nini kama haelewi.
Jamani mimi akijanikimbiza
Kwa nini hamjaondoka na Maventishi basi? Ngoja nikuulize.
yaani ni mwawesi ndo chambo.
Yeye ndio chambo wangu.
Alijichanganya.
Mwili mkubwa akili ndogo.
Wewe ulitegemea pale labda tutaona nini Mama Vintishi kwa Mama Khadija?
Mimi wema wangu si umeniponza? Ila sana jilambwasa. Ila ipo siku kujilambwasa kutaisha. Kwani mimi watu kama hao naongea nao sana?
Kwa hiyo sasa ngoja, umekuja hapa kwa ajili ya nini sasa?
Yaani nimekuja kwanza nimuone huyu bibi.
Kumuomba msamaha.
Mimi nimwombe msamaha huyu tu kunyama. Nigundue nini? Nimekuja tu kumpa vibomu vyake, kitu alichofanya sio kizuri. Ukistiriwa na stilika. Sio unakuwa mchafu wa nafsi. Wewe mchafu wa nafsi Mama Usamu, unajijali wewe mwenyewe.
Umemaliza?
Sawa, wakati naanza nilikwambia.
Haya, anza maliza, jaza kuna mimi nikupe ya kwako.
Nilikwambia. Unipe kwako ya nini wewe? Yanajirudia tu, hakuna maajabu. 0.0. Kuna maajabu gani babu? Ila tabia yako mbaya na utalogwa mpaka ulogwe tena.
Sasa ngoja, wewe ulitaka pale afanyeje?
Afanyeje? Na maana wewe mwenzio mpo wote kwenye mibala, kinachokufanya wewe kimkimbize kitu gani?
Sasa utabaki kufanya nini na wewe umekimbizwa? Kwani wewe pale si ulitolewa, wewe ulijua umetolewaje?
Kumbe na wewe naye snitch naye mwana. Wewe naye kumbe snitch tu.
Wewe ngoja, wewe kwa nini uliondoka basi kwenda Kilingeni?
Chana na mimi.
Wewe kwa nini usingemchukua Mama Osam mwende wote Kilingeni?
Chana na mimi. Kilingeni mimi tulitaka twende Kilingeni. Tulimfuata kwenye harakati zake, mimi nilitaka twende Kilingeni.
Lakini Kilingeni ulienda, kwa nini hukumchukua Mama Osam? Labda na Mama Osam akuulize kwa nini?
Nilienda mimi najua hata nimefikaje fikaje.
Sasa na mwenzako atakuwa elewi vile vile.
Aelewe kitu gani?
Na mimi sijajua kama nilitoka pale.
Akati hapo muona tu mtu kabadilika kakimbia liongo.
Aka hata sijakimbia.
Silimekimbia. Eti ajui sijui katokaje.
Sijakimbia. Mimi mwenyewe nimejisukia tu nimefika nyumbani, kwa hiyo utanilazimishaje nimekimbia?
Muongo.
Hilo unasema wewe kwa sababu wewe ndio uliona, kwa hiyo mdomo jumba la maneno. Nilijua utasema. Unavyosema wewe sema unavyohisi kabisa. Siwezi nikavunja fikra zako unazofikiri. Lakini mimi ndio hivyo. Sijasema nimetoka pale nimemkimbia Mama Khadija. Sasa mbona mimi kaniita nimeitwa mimi nimeitwa Kilingeni kwake na mwanangu akiwepo.
Na hujamkimbia.
Na sijamkimbia, nimkimbie jana alikuwa na nini leo ana nini? Na leo alikuwa mtu mbili, mtu tatu na mtoto wake. Mbona sijakimbia? Lakini mimi mwenyewe nashangaa najistukia suka tufanyia nini? Mimi nimeenda pita huku, wewe umepita huku, nashangaa hata tulivyoachana achana. Basi tuulizane ilikuwaje? Leo hii unanishtumu.
Wewe unafika tu kiukali. Kwa nini usimuulize kwanza?
Unashtuka kiukali.
Mimi na yeye nani wa kuja kumuuliza mwenzie?
Yule nimekwambia mimi sawa kuja kukuuliza. Na mimi niko na mizunguko yangu hivi unavyoona. Wewe unaingia na mimi ndo ninapumzika hapa, ninakaa kwenye kikiti. Nimetoka mbali balaa.
Mbali mbinguni.
Wewe utajua mwenyewe kama mbali mbinguni basi itakuwa huko huko, kama mbali tu sehemu ya mbali basi ndio huko huko. Unavyoisema ndio hivyo hivyo.
Yaani wewe unanichanganya kabisa, hata unachoongea mimi sikielewi.
Bado hujaelewa na hutonielewa.
Kwa hiyo mpaka unatamani usiongee naye.
Yaani sijisikii, kwanza anazidi kunipandisha pressure, ananichanganya tu hapa nilipo. Sawa, kutokana na huyu astiliki.
Pandisha, tutakwenda kukutia drip.
Kwani alikwambia yeye kwamba Mama Khadija akichenja nitabaki? Si hakukwambia hivyo, alikwambia lakini Mama Khadija ni mchawi. Wewe si ndio shauri mwende kumsuta Mama Khadija?
Mchawi kitu gani mwenyewe si alikuwa anaongea, oh mimi sauti tu.
Kwa sababu yeye mimi nimemwambia tena kwa huko kwenye mambo yako.
Ongea wewe umalize.
Kwa mganga.
Yeye kasema twende kwa mganga, yeye kasema kwanza tuko kwa mchambe. Mimi nifanyeje twende, umejiamini?
Ongea ukimaliza utaniambia.
Wewe kwa hiyo kumbe wewe ukuwa na nia ya kumchamba.
Nani Mama Khadija? Sasa mimi lengo langu nipeleke kwa mtaalamu. Twende tukamshughulikie yule Mama Khadija, mambo yake ya kichawi aache na mambo mengine anayotufanyia.
Wewe mambo yako umeacha.
Lakini mimi umesikia nina sifa ya uchawi.
Wewe mambo yako umeacha mpaka mwezio mambo yake aache.
Nina sifa ya uchawi. Ehe, uchawi wake hauachi. Na wewe mimi kama ukinisikia mchawi, njoo uninyoe au nitafutie mganga.
Wewe sio mchawi.
Sasa yeye kasema twende tukapige story.
Yaani uchawi miliki wewe, gharama tupe sisi.
Twende tukamchambe mpaka nakosea. Twende tukamchambe kwanza, sijui kwanza kufanya hivyo kila kitu sio mpaka kwa mganga. Hivi hivi si inatosha, naweza tukacha. Twende. Tumeenda pale tumechamba, mimi tena ndo namtegemea yeye, tena si ndo kimbelembele. Yesu ndo kajiamini.
Yaani vile alivyokuwa anaenda kusaidia alikuwa kimbelembele.
Yesu ana mizigo yote. Si ndo kama hivyo.
Bibi umesikia? Yeye amesema alitaka umpeleke kwa mganga sio kumchamba Mama Khadija.
Mmenitaje?
Babu.
Bibi nimewazalia mama zenu, mmelogwa nyewe.
Utajua mwenyewe. Kwani bibi mpaka uelewe.
Wewe na wewe kama Mwigune mwenyewe.
Haya basi Mwigune.
Kama umeshindwa kuoja hapa, chukua kamera yako uondoke, nitapiga mawe.
Haya basi saa, haya basi yaishe.
Na sila zangu siku ya leo.
Haya yaishe sasa.
Yaani natamani ili nilivumie nilidondoshe huko.
Utaweza au ndio utaguswa tu au
Usije ukadondoshwa wewe tu.
Nisiweze kwa nini? Oya, eka palingi mtu mbili basi.
Usije ukadondoshwa wewe.
kuwa serious.
Eka palingi.
Mimi mahakamani mtangazaji sitaki.
Afu andaa pambano.
Huyu anataka ana simu ya shilingi 10,000 anataka kulipwa 500,000.
Mahakamani utake. Nimekwambia je, eke pambano.
Maana ndo habari ya mjini.
Na mind yani sasa hivi sitaki shobo naye. Na nyumbani kwangu kija na kutimwa na mawe. Yaani usisubutu, yani usipite uwanjani hata kwa bahati mbaya.
Uwezi.
Jaribu sasa sikupita.
Uwezi.
Ndio nishakwambia.
Ukinipiga umepiga hela yako.
Ndio nishakwambia. Na tukikutana sokoni oya fulu vikumbo.
Yaani vikumbo hivyo ukinisukumiza umesukumiza hela yako.
Utajua kama mgonjwa au vipi. Mimi nakusukumiza na yaani wewe.
Sije ukasukumizwa wewe tu.
Nakumaindi sana wewe.
Lakini wewe ulikuwa unajua Mama Khadija ni mtu mdogo.
Madija wapi babu, hivyo vinguvu kavipata juzi tu, juzi kati alikuwa na maajabu yule.
Lakini sasa hivi unamwonaje? Kwa mtu akisema bwana muelezee Mama Khadija kwa sasa.
Anatingisha hao wenzake.
Kwanza muangalie alivyolala pale Mama Khadija kama kiroba.
Anaona kama kiroba. Kwa hiyo vipi sasa tunaenda kumchamba mara ya mwisho Mama Khadija ili aendelee asimsumbue tena dada yako?
Naweza nikaenda kumchamba peke yangu, nimchambe na ili nimpe msaada, nimpe kiki mjini.
Mpe huyu hapa huyu basi msaada, mpeleke kwa mtaalamu.
Nani?
Huyu.
Ili nigundue nini?
Yeye alisema kwa mtaalamu ukaenda kuchamba.
Abaki na shida zake, sina shida kwenda kumchambia mtu, sina shida kumpeleka kwa mtaalamu, apambane na hali yake.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.